Wewe binti, kulikoni? Mbona unakuja hapa hausalimii? Ndivyo ulivyofundishwa kwenu?
Hivi mtindo wangu uko fiti.
Dada. Dada.
Kelele we mtoto.
Shosho baby. Mkuu anakuja.
Dada. Unasikia dadangu?
Unashtuka nini?
Hizi si ni hati miliki za ile nyumba yenu? Ulipaswa kuwa nazo wewe, lakini nashangaa umeniletea hapa. Unataka kuniletea balaa?
Dada. Au dada. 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 Dada.
Safi vijana kwa kazi nzuri. Mmekamata mbwa wote. Mtakunywa supu zao.
Kaa chini kwanza kidogo, naomba tuzungumze. Nimekuletea hizi hati miliki kwa sababu mimi nimechoka, nataka kumfuata mume wangu.
Wewe binti, mume wako alikwisha kufa. Sasa unaposema unataka kumfuata mume wako unanichanganya. Na hizi hati ulipaswa kuwa nazo wewe na mume wako. Sasa unaniletea hapa mimi nizifanyie nini? Au unataka kuniletea balaa hapa, si ndio?
Karibu mkuu.
Asante binti Malkia.
Naomba nisaidie risasi. Nikalipe kisasi, mdogo wangu ameuawa. Tazama mdogo wangu ameuawa.
Wewe ndio umesababisha yote haya. Wewe ndio umefanya mpaka mume wangu amefariki. Ulikuwa unajua kabisa lile eneo lina mauzauza. Sasa kwa nini ulituuzia?
Unaposema nilienda kuwauzia nikiwa najua, ina maana mimi ningeweza kuwaingiza kwenye mkenge. Sasa naomba nisikilize. Hizi ni hatimiliki za mali yenu, si ndio? Kwa hiyo mimi ninakuomba usinitafutie balaa hapa. Ondoka nazo wewe, utajua pa kuzipeleka.
Sasa nisikilize. Nimekuletea hizi hati, wakitokea ndugu zangu utawakabidhi, na wasipotokea utajua wewe. Kama utazika, utachoma, hilo ni juu yako.
Unaposema ndugu zako, mimi siwajui ndugu zako. Nashindwa kuelewa maana yako ni ipi.
Na usiponipa sisi wote tutakufa wote hapa. Naomba!
Kaa chini.
Jui hatukujui. Narudi kwenu. Nyie vikaragosi.
Vikaragosi.
Tumewachoka.
Ako kababa kanadharau.
Naomba muache nyumba ya watu.
Una nyumba wewe.
Na watu wanaoishi humo waacheni na wao wawe huru.
Kama nilivyozungumza, ninaomba usinitafutie baraa. Ondoka na haya makashablanka.
Mimi namfuata mume wangu aliko. Ndugu zangu wakija utawajua tu. Dada. Dada. Dada.
Roy.
Dada, ni wewe kweli?
Kabla hatujawateketeza.
Subutu.
Watoto wadogo sana nyinyi.
Hatujui.
Lazima mliwe supu.
Mkuu kapasuka kichwa.
Au ni macho.
Acheni uhuda nye.
Dada, kwani umenifanyia hivi? Mimi ni mdogo wako kweli? Dada, napiga simu zangu upokee na kutumia SMS ujibu. Dada, hujui mdogo wako anaishije? We ni dada kweli?
Loi, hebu siseme hivyo basi. Sawa, mimi nishakuja. Lakini tatizo wewe unalijua.
Sitaki mimi, kuna mtu wangu nampenda na hapa nilipokuja nimekuja kukutambulisha mwanangu yule anaitwa Ji.
Mwanao? Mwanao kivipi?
Mi babake ndo mtarajiwa wangu.
Ina maana una mtu mzima mpaka amefikia uwezo wa kumzaa yule binti. Si mtu mzima yule.
Dada, taratibu, mwanangu anasikia.
Hivi una akili timamu kweli? Yule si ni lika la baba? Umepata wapi ujasiri huo mdogo wangu wa kutembea na mwanaume anayelingana na babako? Huoni kama unajidhalilisha mdogo wangu? Na pia ni kama unaleta laana ndani. Hivi umekutwa na nini?
Yaani dada, au vijana unaowang'ang'ania wewe hawana hata hela.
Bachi ana wanawake watatu, na wewe mtoto kama wewe unayenuka maziwa atakupeleka wapi? Na hata hivyo si tunamjua yule, kawaida yake ni kutembea na watoto wadogo kama nyinyi. Atakupeleka wapi mtoto kama wewe? Sitaki nikuone na mahusiano na yule baba, na kama utanipinga utakuja kuniona mbaya na sitakuja kukusamehe kwa hili. Naomba ukae mbali na yule mzee, usije ukatuletea shida kabisa. Kwanza ile ni laana, peleka mbali ile laana.
Unataka siachani naye na utaki siachani naye, mimi nampenda.
Tizo, usinijue mimi kama ni ndugu yako. Wewe umeshindwa kunielewa. Ondoka na huyo ndugu yako, ondoka na huyo bwanako, nenda mkafanye maisha. Lakini unapotoa mguu humu ndani, usije ukakumbuka kama kuna ndugu yangu. Unifute kabisa kuanzia leo. Mfuate huyo mwanaume unayemtaka mwenyewe.
Naondoka. Na mimi sitoka nikujue kwamba wewe ni dada yangu. Yaani unanizaba mimi kibao dada? Unanipiga mimi kibao? Sawa, naondoka.
Yaani wewe na yule baba kiufupi ni kama unajizalilisha mdogo wangu. Kwa hiyo hiyo tabia mimi sijaipenda.
Amefariki dada. Ameniacha mwenyewe. Amekufa.
Kafariki?
Sasa niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Tunawafika wote.
Wote.
Kumbe hata bila vichwa wanatembea.
Wanatembea.
Nasema kamata wote waliobakia.
Kimbieni. Wanakuja!
Basi hebu tulia kwanza. Tulia. Hebu sikiliza mdogo wangu. Nyamaza, nyamaza kwanza.
Hivi unajua sio vizuri kulilia hapa eh? Tunaweza tukakusanya watu ambapo wanaweza kujua labda kuna matatizo mengine nini na nini, si unajua eh? Sasa
Usilie basi wewe, usilie.
Pole Loi.
Basi usijali.
Loi, usilie, nyamaza basi.
Nakuja.
Nyamaza.
Basi basi, tuko kwa watu Loi.
Nyamaza sasa, usilie.
Eti samahani dada. Ulikuwa unamuulizia mwenyekiti?
Yeah.
Huyu hapo.
Loi, nyamaza.
Amina, basi kaa naye pale. Wenyewe.
Karibu.
Nyamaza, pole. Usilie sasa.
Kaka, hawa hapa ni wageni wako. Nimekutana nao hapo njiani, walikuwa wanamuulizia Loi. Hata hivyo wakaona wapitie kwanza kwa mwenyekiti, ndio maana nimewaleta hapa. Dada, karibu.
Asante.
Binti, nakusikiliza. Mbona umekuja umekaa kimya?
Habari yako mwenyekiti?
Salama, karibu.
Simama, tuna maongezi. Sikubaki.
Nyamaza, sisi wote tunakufa, wote tunapita hii dunia. Sawa?
Hakutakiwa kuniacha hivi.
Ni Mungu mwenyewe kaamua. Sawa, usilie, usijilaumu.
Inamkosi mimi tu jamani. Hamna wengine.
Usiseme hivyo unamkosi, sawa?
Kwani hamna wengine wa kupitia haya? Kwa nini ni mimi tu kila siku?
Loi, usiseme hivyo. Loi, usiseme hivyo kwa unamkosi. Yaani yeye ni maisha tu tunapita. Sawa?
Yananitokea mimi tu, wengine hamna, wengine hawatokei kweli.
Hapana, usiseme hivyo Loi.
Kumbe kumekucha. Nasikia harufu nzuri ya nyama. Mambo? Taratibu basi, mbona kama naogopa shoga?
Hata kama alikuwa mtu mzima, alijali kuhusu mimi. Hata kama alikuwa mkubwa kiumri, mi nilimpenda hivyo hivyo. Lakini mbona ndugu zangu hawafanyi kama alichokuwa anafanya yeye? Yeye alikuwa kila kitu kwangu.
Sawa, nyamaza. Nakuelewa unachopitia. Dada, jikaze. Yaani jikaze, usahau. Yote yatapita.
Ameniacha mwenyewe.
Nyamaza, yatapita Loi. Jikaze. Wote tunapita, ni safari tu hii, sawa?
Mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji. Nimetokea mjini. Nimekuja hapa kwa sababu ya mdogo wangu. Ana matatizo na hivyo nimefika kwa wakati ulio sahihi. Na mdogo wangu ni yule pale anaitwa Loi. Na Mungu alivyo mwema, ili nibidi nipite kwa mwenyekiti ili nije kuulizia kwa sababu sijui anakaa wapi. Cha kushangaza nimemkuta hapa hapa.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Unajua huyo ndugu yako, sijui ni mdogo wako, lakini kusema ukweli, sasa hivi baada ya mume wake kufariki nimekuwa simuelewi kabisa. Maana amechanganyikiwa, amekuwa kama chizi.
Hivi unavyosema chizi unamaanisha nini? Kwa sababu mimi nimekuja hapa, nimeongea naye vizuri na pia inaonekana ni kama mtu yule anayejielewa na ana akili timamu. Sasa wewe unaongea kwamba ni chizi.
Kusema ukweli, inafika sehemu mpaka mimi namuogopa. Maana hebu fikiria, amekuja na hati za nyumba yake kwamba mimi niziuze niweze kuchukua zile pesa. Sasa nyumba ni ya kwake, ananiletea hati miliki za nini?
Mwenyekiti,
Sina maana ya kwamba amenipa nimuuzie nyumba kwamba nimrudishie pesa. Ina maana anataka hii iwe ni mali yangu, ina maana pesa nitumie kama za kwangu. Sasa huoni kama huo ni uchizi?
hivi unataka kuniambia mdogo wangu ndo hali imemchanganya kiasi kile mpaka asijielewe kweli?
Sasa mimi ninachokiomba ni wewe umuondoe hapa kwangu, kwa sababu nahofia anaweza akanipiga mawe. Akinifanyia fujo mimi nitampoteza.
Uko wapi?
Sasa yani basi naomba hizi hati za nyumba niondoke nazo. Halafu pia nimchukue niende nikaangalie mazingira ya yeye anayoishi na nyumba yake. Japokuwa nimeshakuja mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Angalizo, ninaomba mnapoenda nyumbani hakikisheni mnamfunga kamba, maana ana tabia za kutoka akiwa uchi wa mnyama. Kwa hiyo anatembea sasa, atawaibisha.
Mwenyekiti, mdogo wangu mpaka imefikia hatua jamani ya kutembea uchi. Na we mwenyewe umemwona kabisa anatembea uchi.
Mara nyingi napishana naye akiwa yupo uchi wa mnyama. Sasa hicho ni kitu ambacho kinanifedhehesha hata mimi.
Kaka.
Ninapokuwa naongea na mgeni, jaribu kutulia. Umeniletea mgeni, wacha nizungumze naye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Amekuwa ni mtu wa kutembea uchi wa mnyama.
Basi sawa, nashukuru sana mwenyekiti.
Hasa unavyoondoka, haya unamwachia nani? Hebu shika yote. Na mnavyoondoka msirudi hapa tena. Unaweza ukaenda.
Amina, tuondokeni.
Kaka, unawaza nini? Hivi kwanza kaka, wewe ulisikia wapi kwamba yule mwanamke anavua nguo hadharani? Au umemshuhudia kwa macho yako mwenyewe kavua, yuko uchi wa mnyama?
Wewe naona umeanza na kimdomo mdomo. Kunakoelekea hapa patakushinda, maana unashindwa kufanya kazi zako, unakaa ni kunifuatilia tu. Chunga sana mdomo wako.
Tulia. Tulia piskali.
Usisogee, nitakupasua hayo makalio yako.
Dada, subirini kwanza.
Sasa mbona tumesimama? Kuna shida?
Dada, umeiona ile nyumba?
Ndiyo naiona. Kuna neno?
Ile ndo nyumba yangu mimi na marehemu mume wangu. Tulianza kuijenga kuanzia msingi, Tumefika pale na bado naendelea kujenga.
Hivi kaka, kwa nini unaendelea kuruhusu kile kinachotokea kwenye ile nyumba yako? Na mpaka sasa kuna watu umewaagiza waende kwenye ile ile nyumba tena. Huoni kama kuna hatari?
Haya masuala mengine nimeshakwambia yatakutokea puani.
Kaka, hivi wewe unaona hii ni sawa? Yaani kwenye masuala yale ya kiroho umewatoa watu huko kuwapeleka pale. Wewe unadhani zile roho utaziua kwa risasi? Kwa panga? Kwa marungu? Kaka, zile ni damu za watu.
Na hizi ni hati za ile nyumba. Na kukabidhi dadangu uweze kuondoka nazo. Nenda nazo mjini hizi. Uiuze hii nyumba dada. Usikanyage hapa. Usije hapa dada. Nakuomba.
We Roy, hebu subiri kwanza. Roy, mi naona ni jambo la busara kama tungeenda pale kazungumza. Hapa jua kali.
Imagine wangekuwa ni ndugu zako, wewe ungejisikiaje? Hapa nyumbani umeweka kinga. Sasa kwa nini usitoke hapa uende kule ukaweke kinga?
We,
Fanya kwa ajili yangu dada. Nakuomba uondoke.
No, lakini Roy bado unanichanganya. Hujui kama nimetoka mjini kule kote nimekuja kukuona wewe, halafu leo unakuja kunizuia nisifike kwenye nyumba yako. Hivi kweli Roy nitakuelewa?
Umenielewa dadangu? Tafadhali dadangu usinipinge. Fanya na ili pia. Amina.
Tena ishia hapo hapo. Sitaki nisikie tena haya maneno yako ya kipumbavu. Kama hauna kazi za kufanya, usirudie tena kuniambia mimi nitoke hapa niende kule. Kwa wewe unataka mimi niende kwenye lile jumba lile kule, nibakie kule kule nikafie kule, si ndio? Hauna kazi za kufanya? Ondoka. Ala, si majitu mengine yanakuaje?
Nakuomba uondoke na dadangu. Muende mjini, asije akakanyaga pale.
Unasema?
Nakwambia usinifuate, uelewi eh?
Tulia basi.
Wewe jini eh? Nakwambia ondoka, usinifuate.
Mimi sio jini, toa hiyo kitu yako.
Nishaongea sana, sasa siongei tena.
Nakupenda.
Roy! Roy!
Nimekwambia ondoka. Hutakiwi kuwepo hapa. Hustahili hapa.
Uje kuchukue mwenyewe. Au nikupelekee bomba kwenye makaburi yako.
We Mayele Kibonge Tokunyema. Uko wapi? Njoo bwana, usijifiche kila alipo. Njoo tucheze kidali. Dabi, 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 dabi.
Nikudabike.
Amina, nakuomba uondoke na dada yangu, muende mjini, asije akakanyaga pale. Nakupenda.
Roy! Roy! Roy!
Nimekwambia ondoka.
Hutakiwi kuwepo hapa. Ustahili hapa.
Wewe kutoka nje huko. Wewe nani, toka huko ndani. Au ndio nyewe vibaka mmekuja kutubia eh?
Mwenyekiti yupo?
Mwenyekiti ametoka. Kwa ndio nani? Vipi, mbona sikuelewi? Wewe ni mwizi au?
Hapana.
Ehe. Kulikoni?
Kichonikuta huko. Yaani ni hatari. Najuta kuja kwenye kijiji, najuta.
Ina maana mmoja kati ya wale waliokuwa kwenye ule msafara wa watu wale waliotoka mjini kwenda kwenye ile nyumba na ulikuwepo?
John nilikuwepo. Tumeenda huko kwenye ile nyumba. Tumekimbizwa na mijitu ambayo haina hata nyama. Ni mifuvu tu.
Na wale wenzako wale
Tumepoteana huko. Isitoshe yule mkuu wetu amejipiga risasi. Nimemwacha njiani huko huko alikojipiga risasi.
Yesu.
Yeye na bunduki yake. Hapo tumepoteana huko wote, kila mtu na njia yake.
Yaani mimi nilijua tu kwamba kule hamtaweza.
Toeni heshima kwa binti Malkia. Usinitonole macho kama nyanya mimi, so bibi yako. Namhitaji kijana mwenye tishati nyekundu akawe mlinzi wa lango la himaya yetu. Njoo basi, njoo! Nadhani Malkia wa wafu anakimbilika. Sikimbiliki mimi. Naweza nikakusambaratisha wewe na moyo wako. Fanya upesi, njoo nje. Twende katika himaya ya wafu.
We Mayele kibonge tukunyema.
Uko wapi? Njoo bwana, usijifiche, kidali po. Njoo tucheze kidali. Kudabi, dabi, dabi, dabi. Nikudabike.
Wewe hujafunga mlango.
Huku haji. Huku haingii huku.
Mfu ana uwezo wa kuingia popote pale.
Aingie huku?
Huku haingii pale, kuna shoti za matako pale.
Kama za Pididi?
Pididi ndo nani?
Yule wa mjini yule.
Asikudanganya huyo. Tuondoke tukisije kikakuta kitu kibaya. Sasa ngoja nikufuate.
Si unaona pale?
Kweli. Anashika matako.
Pale kuna shoti za matako pale.
Kweli. Kula chuma iko.
Baba, Malkia nakufa tena.
Hayupo. Usiende. Usiende.
Alipo.
Ni mabaya hayo.
Alipo, limeshaondoka, limeshapigwa shoti za matako. Tumeona pale mwenyewe. Alipo. Sasa pia tumeacha.
Naona kazi zimenitosha. Hivi na wewe ulikuwa mnene hapo mwanzo ni mbona kama nguo zimenitosha vile?
Bwana. Hizo nguo ni za kakaangu. Aliendaga mjini kutafuta maisha. Na mpaka leo hatujui kama yupo au alishakufa. Anyway, pamoja na hayo yote, nini sababu inakufanya unakimbia kimbia alafu umeomba kubadilisha nguo?
Kakaangu, ni story ndefu sana mpaka kufika hapa nilipofika saizi. Mimi nilikuwa naomba kwanza tufahamiane, afu mambo mengine yaendelee. Mimi naitwa Gladi, nitoka mjini. Sijui mwenzangu anaitwa nani.
Vipi wewe? Kulikoni, mbona uko hapa?
Mwenyekiti, kazi uliotupatia ni ngumu sana. Huko tumekimbizwa na yale majitu yale mafuvu. Tumepotana na wenzangu, isitoshe yule kiongozi wetu amejipiga na risasi hapo njiani.
Kaka, tumetoka kuongea sio muda mrefu hapa. Zile ni roho. Haziwezi kuuawa kwa risasi kaka. Kaka, niongeje ili nielewe?
Kwa hiyo unataka kumaanisha yule aliyekuja na bunduki bastola yake ile amekufa?
Ndio, amejipiga risasi hapo njiani. Amepoteza maisha.
Okay, kwa hiyo wewe umekuja hapa kufanyaje? Maana ulipaswa kuwa kule kwa ajili ya kupambana. Napewa pesa nyingi sana kwa ajili ya kupambana na haya madude. Nashangaa uko hapa.
Mwenyekiti, mimi ile kazi imenishinda. Ndio nimekuja hapa nipate msaada zaidi kwako niweze kuelekea mjini. Ile kazi mimi sihitaji tena.
Msaada? Msaada gani? Yaani wewe pona pona yako ni wewe utoke hapa uende kule ukaulize kwenye nyumba ile ya mifuvu. Wanapafahamu, watakuonyesha. Lakini kusema kwamba mimi nikupatie msaada mwingine hapa, nimekula pesa nyingi sana kwa ajili ya kuja kupambana na haya madude, na ukijichanganya tu kuondoka unakufa. Nahisi umenielewa.
Maana mwenyekiti, mimi nitoke hapa nikaishi na wale mafuvu kule ndani.
Sio hivyo. Kule unaishi na mafuvu, unaishi na watu. Kuna watu wanaishi nao yale mafuvu kule. Kwa hiyo ukienda pale ni kuzungumza kwamba mimi ni mgeni wenu. Hiyo ndio pona pona yako, endelee kuishi pale. Lakini ukijichanganya kuondoka tu umeisha.
Kaka, yaani kwa stori nzima aliyokupatia hapa, yaani hauonyeshi hata huruma hata kidogo. Anakuambia watu wanakufa kule, lakini bado unamwambia rudi tena kule kule. Kaka, unatumia roho gani? Roho ya chuma? Watu ungekuwa hata roho ya nyama kidogo ungekuwa na huruma. Kaka, damu za watu zile, onyesha huruma kaka. Akitoka hapa akienda kule atauawa. Kuna roho gani?
Wewe. Mimi naitwa Shaulaika.
Nimefurahi kufahamu. Bwana, mimi nimetoka mjini, nimekuja huku, kuna kazi tukuja kufanya. Nilikuwa na wenzangu, kuna nyumba ilikuwa na matatizo, tukuja kuleta msaada. Sasa tulipofika pale tukakutana na mizombi, mifuvu, mijitu ya ajabu. Haina nyama, haina nini. Ile katika harakati ya kukimbia nikajikuta nimepotezana na wenzangu, sijui wenzangu wamekimbilia wapi, sielewi mpaka sasa hivi.
Kijiji hichi au kijiji kipi?
Ni kijiji hiki hiki.
Kijiji hichi mbona mimi sijasikia hiyo story na haipo huku kwetu.
Ha? Yaani wewe unataka kunipangia madaraka mimi? Unataka kunisaidia majukumu? Au unataka cheo changu uchukue? Sikuelewi, tangia shemeji yako aondoke.
Habari yako, nikuja kukutembelea. Unajua mimi chakula changu nini?
Chakula changu iko korodani zako, naomba unipatie wewe uende zako.
Yaani unataka kulakia kila kitu. Kwa hiyo wewe unataka huyu anichukuliaje mimi? Yaani anione na roho mbaya au nini maana yako wewe? Yaani sijui unajini koke. Yaani unaongea kinatoka hapa kinatokea huku. Umekuwa ni ukindakia dakia tu. Yaani shemeji yako aondoke sikuelewi. Alafu na wewe ninakupa nusu saa tu upumzike hapa. Baada ya hapo funga safari, nenda kule wagongee, waambie mimi ni ndugu yenu, nimekuja kuishi na nyie. Hiyo ndio itakuwa pona pona yako. Na hii umenielewa.
Sasa ndugu yangu, sikiliza ndugu yangu.
Sasa kakaangu, mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja, nilikuwa naomba msaada kutoka kwako. Naomba tu nionyeshe njia ya kutoka hapa nikafikie stendi, nipande gari nirudi nyumbani, maana mpaka hapa sasa hivi sielewi wenzangu wako wapi. Yaani naomba tu msaada wa kakaangu, nionyeshe tu njia ya kwenda stendi niende nyumbani.
Anyway, dunia ina mambo mengi sana. Okay, ngoja niende nikabadilishe nguo and then niende nikakusindikize huko stendi.
Sawa, nitashukuru kakaangu.
Bwende.
Asante.
Yaani wewe endapo utatoka hapa na kwenda kwenye ile nyumba, basi utakuwa una akili timamu, kwa sababu kwenye ile nyumba unajua nini kinachoendelea, yapi mliokutana nayo. Leo hii uondoke hapa ujipeleke kwenye hatari mwenyewe.
Afu isitoshe yule mmoja nilifanikiwa kumvunja miguu. Sasa nikirudi tena kule itakuwa hatari kwenye maisha yangu.
Ulimvunja mguu?
Ndio.
Sawa, nimeshakwambia tayari kwamba kwenye ile nyumba kuna hatari. Cha msingi usiondoke hapa, baki hapa hapa.
Sawa. Ndio.
Wewe vipi?
Unasikia huko?
Ah, niache bwana pumzike.
Afu mzee mbishi wewe. Mzee wewe.
Wewe vipi?
Wewe unasikia huko?
Wewe bwana niache mimi nilale bwana, usiku sijalala, usingelale nipumzike bwana. Wewe vipi? Ah, mambo gani haya?
Huyu mzee jana dharau. Unamsikia kubaya huko? Sasa leo umekuja na kali, ile mtu analia kabisa.
He? Wewe. Wewe. Unalia nini? Wewe mbona uko hivyo?
Naomba kamzuie asiondoke.
Nani?
Tunaishi wote kwenye hii nyumba. Akiondoka tu atauawa. Atakuwa kama sisi hapa.
Mimi nafikiri nani unamsemea? Mwacha. Sasa huyu vipi nyinyi mnamuelewa? Wewe sikiliza, nitakuleta masani nitakuja kupiga mawe juu mimi sielewi. Mimi nimekaa hapa na mazungu yangu afu na njaa.
Nakwambia kamzuia asiondoke. La sivyo akiondoka atakufa. Naomba unielewe. Usiponielewa utakufa wewe.
Unataka kunisumbua? Mimi sitaki utaivuta mimi hiyo. Mtu asiondoke, mwache afe. Sikanda mwenyewe. Mimi najua.
Nasema nenda kamsaidie. Nasema nenda kamsaidie. Usipomsaidia hautapata chakula, hautapata malazi na utaishi kwa tabu sana humu ndani. Nenda kamsaidie. Nenda!
Nini sasa?
Mimi hata nipige shoka.
Na nani?
Sina jari.
Yuko wapi?
Yuko hapo nje na dada yake.
Acha utani na wewe. Jori yuko hapa?
Nisikilize mzee. Mimi sijawahi kukutania hata siku moja. Yuko hapo nje, wapo wote.
Twende kanionyeshe na mimi nikawaone.
Twende.
Twende.
Wewe vipi yupo? Njoo. Mimi nikijua hata singekuja.
Acha masiara na watu.
Sina
Wako wapi sasa?
Walikuwa hapa.
Mbona waonekani sasa?
Hapa walikuwa hapa.
Acha mambo yako ya ajabu bwana. Watu wako wapi sasa?
Nisikilize babangu, nikwambie kitu. Jori kaja kashika soka, mbonga msoka. Na yule ndugu yake yule si Tina yule. Kaja ana mirasta hiyo na kwa mimi nafika humu. Kwani mimi siwajui?
Jori na Tina wamekuja hapa?
Wamekuja hapa mimi na wasikiliza mzee. Mimi nige nauli niondoke.
Afu wewe mbona matatizo sikiliza. Yaani kama Tina na Jori wamekuja hapa. Na sasa wale walishaweka nia ya kuondoka kwenye hii nyumba.
Ha?
Hebu njoo tukae kwanza hapa bwana. Kaa kwanza hapa. Sasa kwa vile ulivyowaona wale sio watu wa kawaida. Wale ni mizuka, tayari wameshakufa kwa sababu walionyesha nia ya kuondoka hapa nyumbani. Na unajua kwamba masharti hapa nyumbani ukishaondoka tu basi umeshakufa.
Kwa hiyo utakosha kufa.
Wale watakuwa tayari wameshakufa. Sasa walivyokuja wamekupa ujumbe gani?
Mimi umeniambia kwamba mwambie asiondoke. Asiondoke, asiondoke. Kwa sababu atakufa huyo anakupeni ugali mtakuwa amri. Sasa mimi huyo ananipa ugali mimi atakuwa asili yenda na mikono yangu.
Huyo unayemzungumzia ni Madam Roy, maana naye alitaka kuondoka. Ndio maana wamekuja wanasema tumzuie asiondoke. Akishaondoka tu hapa naye tayari atakuwa ameshapoteza maisha, na yeye ndio bosi mwenye hii nyumba.
Sasa nisikilize babu. Mimi nitavokuwa hapa nije nauli yangu niondoke. Wewe unasema mizimu ile. Na mimi nitakuwa kama wale nakula bata. Mimi nije nauli yangu niondoke, usitoe macho kabuibui.
Huyu vipi?
Wewe uwage na akili muda mwingine wa kujiongeza. Wewe unafikiri hapa ukiondoka utapona? Mtu yote akiondoka kwenye hii nyumba haponi, lazima afe. Hapo sema nikupe nauli. Unataka kufa nawe kama ulivyokufa wenzio.
Yaani nisikilize wewe mzee, mimi mtoto wa mikuyu. Chini ya mizimu, mimi hapa nimezaliwa kwenye mizimu mimi. Usichukulie poa mzee. Wewe usichukulie mimi kipompipo. Ni jana yangu niondoke.
Usifikiri kila anayekufa basi anarudi. Umerudi wewe unataka ufe urudi umekuwa Yesu. Hapo sasa nikwambie, sikiliza nikwambie.
Ah.
Aliyekufa harudi na kule hakuna energy watu stroke sijui strong kule ni kusali tu muda wote. Kwa hiyo jiongeze, sio mpumbavu.
Wewe nisikilize babu. Mimi sifuate energy, wala sifuate pombe, wala stock, wala strong. Mimi nataka nauli yangu niondoke niende mjini chapu. Wewe unachukuliaje mimi? Unachukulia barida? Mimi barida kweli. Sikiliza mimi moto. Mimi nakwambiaje? Naenda ndani, nachukua nguo zangu vile kuwepo, naondoka, unige nauli yangu nikute. Niletee mbaki wewe. Wewe hapa.
Kama anataka kufa kama alivyokufa wenzio, na wewe utakufa.
Wewe achana ndio komentari mimi si wewe.
Nenda kachukua mizigo yako sasa. Usifikiri kama kila aliyekufa basi anaonekana. Puuzi kweli wewe.
Wewe vipi? Nigana.
Vitu mingine ni pumbavu kweli yani. Yeye anang'ang'ania kifo ndio unakufa. Yeye anang'ang'ania kifo. Ah. Takufa tu kama unataka kifo. Sasa matatizo.
Odi. Odi.
He! Begi tena. Mnahamia.
Wewe vipi?
Kwani yule hana akili timamu?
Amekaa kaa chizi.
Mimi kidogo cheki.
Usicheke bana.
Chukua silaha yoyote, tujiandae kwa mapambano.
Silaha gani sasa?
Wamekuja.
Wakina nani?
Si mizimu.
Hivyo uko timamu wewe?
Mimi nilikuwa naongea nao pale.
Twende kanionyeshe.
Yaani wewe mzee mbisho.
Twende. Wewe nini tena?
Sawa.
Hawa si watu. Hawa ni watu, sio tofauti na wale mizimu waliokuja muda ule uliowaona wewe, hao ni watu wa kawaida.
Hao sio watu, wanakujaga hivyo hivyo. Kama kule. Afu na kwa mizimu. Hii mizimu.
Wewe kijana. Unajua mimi chakula changu nini? Chakula changu iko korodani zako. Sasa leo blaza na mwinuki mwenyewe. Wewe kaka blaza. Nakusubiri, I'm waiting you. Mambo vipi? Ah, naomba sije ndogo hapo ukaacha uhalisho.